Kirinjiko, kwa maelezo yaliyozungumzwa katika risala ambayo nimeipokea, kwanza nimeipokea risala, pili nitayafanyia kazi yaliyomo ndani ya risala. Na kuna jambo lilitangulizwa na msemaji wetu kabla ya mwenyekiti la kuombwa kuwa mlezi. Jambo hilo halina utata, nimelikubali na kuwa mlezi.
Allah.
Mimi napenda sana mambo ya ilmu na mambo ya kusoma au kuona watu wanasoma. Tutaendelea kushirikiana na kuwa pamoja na kuhakikisha kwamba Kirinjiko inazidi kwenda mbele zaidi, na baadaye hapa badala ya kuwa ni Kirinjiko Secondary School iwe ni Kirinjiko University,
Takbir!
Jamiatu Kirinjiko Al-Islamiyya. Na mimi napata fahari kubwa kwa kuona ndani ya nchi yangu kuna shule kama hizi. Hata wanapokuja wageni hapa Tanzania kutoka nje wakazungumza kuhusiana na masuala ya kiilmu, basi moja ya sehemu inayotakiwa kuizungumza mimi kwao ni kuitaja shule ya Kirinjiko. Au ninapopata nafasi ya kwenda nje, ikiwa tunazungumzia jambo la ilmu na tunaulizwa sana juu ya masala kama hayo, basi itakuwa Kirinjiko ni moja ya shule bora za kuzitaja na kujifaharisha nazo huko kwa wenzetu nje. Nimefurahishwa Mheshimiwa Mwenyekiti na mkurugenzi tulikuwa naye hapa kwa kunitembeza kuona mambo mbalimbali katika sehemu mbalimbali za elimu na hasa mambo ya ufundi. Nimeona jambo muhimu sana. Ninakumbuka nilikwenda Ujerumani na nilifuatana na Sheikh Said Khamis Mataka, jambo ambalo tuliambiwa kule kwamba jitahidini sasa kuwahamisha watu waje wasome mambo ya ufundi, kwa sababu mambo ya ufundi yanamfanya mtu hata kama hakupata ajira anaweza akajiajiri. Wazungu walikuwa wanatuambia mambo kama hayo, walikuja kuona kwamba sasa hapa Kirinjiko kuna jambo kama hilo. Hili ni jambo zuri, na nawaomba Waislamu kote nchini wafahamu kama Kirinjiko kuna jambo la namna hii, kwa hiyo waje wajiandikishe na walete watoto wao waje wasome. Panasomeshwa kila kitu kama mlivyosikia, lakini la kuangalia zaidi pia ni kumtengeneza mtoto wa Kiislamu au kijana wa Kiislamu akiwa amesoma elimu ya dini peke yake. Misikiti haitutoshi, wa maimamu misikitini haitoshi, alafu sidhani kama mnaziweza hizo fujo za misikitini. Utoke Kirinjiko umesoma elimu yako, wafuata kumtoa shekhe wa pale, utaumia, utajikuta unatema mate hayafiki popote, yafika begani. Lakini kama itakuwa watu wamesoma elimu hizi za ufundi, itakuwa wanafanya shughuli zao za ufundi, lakini pia wanatoa huduma ya mambo ya kutoa elimu ya Kiislamu. Ni jambo muhimu sana, limenifurahisha hili, ni jambo na mimi nalisema sana kila mara nalizungumza kwa Waislamu. Umefika wakati Waislamu tuzinduke kwamba hakuna jambo ambalo litaweza kumsaidia Muislamu zaidi ya ilmu. Ilmu ndio kitu cha peke yake, kila mmoja anafahamu Mtume katuambia nini juu ya umuhimu wa ilmu. Kila jambo hali vizuri kama ilmu hakuna katika jambo hilo.
liwe la dunia liwe la akhera. Hata yule Ahmad Raslani alipozungumza katika Zubad, wa kullu man bighairi ilmin ya'mal a'maluhu mardudatun la tuqbal. Lazima uelewe namna kufasiri. Yani mtu yote ikiwa anafanya jambo hali ya kuwa hana ujuzi nalo jambo lile halitofaa wala halitotengemaa vizuri. Ikiwa ni mambo ya dini, ibada zake zitakuwa zimeharibika kwa sababu kafanya ibada bila ya ilmu. Na ikiwa ni mambo ya dunia, itakuwa vile vile ameboronga boronga tu, kajifanya fanya tu, lakini lile jambo halijui, kwa hiyo atakuwa ameharibu. Anasema al-ilmu nurun liman yas'a linailihi waljahlu dhulmatu qalbin la yufiduhu. Yani elimu ni nuru kwa yule ambaye anaendea mbio kuipata ile ilmu, lakini ujinga ni kiza cha moyo, hakiwezi kufidisha, hakiwezi kusaidia, hakina manufaa. Lazima watu wasome ilmu. Wahitimu mpo, walimu wapo wamesomesha. Zile aya za mwanzo mwanzo zilizoshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zilikuwa zaeleza nini? Zile zinaeleza ilmu, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kusoma. Lakini haikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapewa utume anashushiwa aya, hakuambiwa kwamba aya toa zaka. Aya ya kwanza hakuambiwa toa zaka. Aya ya kwanza hakuambiwa funga mwezi wa Ramadhani. Aya ya kwanza hakuambiwa swali, hakuambiwa hivyo. Kaambiwa iqra, soma. Soma. Hii iqra, soma. Alafu la ajabu katika kanuni za kilugha, lugha ya Kiarabu ina kanuni zake maalum. Ukieleza kitu lazima apatikane mfanyaji na kinachofanywa, yani mtendaji na mtendwa. Sasa ukisema iqra, tutahitaji kumpata mtendwa. Yule mtendwa atakuwa lazima atajwe, lakini hapa hakutajwa katika iqra. Ameambiwa Mtume asome tu, lakini hajaambiwa asome nini. Hakuna mahali panaeleza mbele yake kwamba soma elimu kadhaa, soma kitu kadhaa. Hakuna. Ameambiwa asome tu. Watu wa balagha anasema anapoondoshwa maamuli, anapoondoshwa mtenda, maana yake ni kutaka kufanya faida ipate kuenea, litaumma alfaida, ile faida ipate kuenea, kwamba soma elimu yenye manufaa yoyote ile, elimu ya dini isomwe na elimu hizi nyingine zisomwe. Ndio maana leo tuna jambo la shule ya Kilinjiko hapa, tunasomesha kila kitu. Au ni maguso yangu katika upande wa elimu kwamba kumbe Muislamu jambo lake la kwanza ni elimu bwana. Yaani takiwa kila Muislamu apate tambihi kwamba ala, kumbe Muislamu jambo lake la kwanza ni elimu bwana. Mtume aliambiwa soma bwana. Yaani jambo la kwanza lililoshuka ni zile aya 5, anaambiwa Mtume asome. Kwa hiyo kumbe Muislamu anatakiwa kusoma basi. Kumbe Muislamu hatakiwi kufanya jambo kibaba baba, anatakiwa afanye jambo baada ya kuwa kalisoma analijua. Sasa mbona kuna kuwa na kasida au mwimbo wa kwamba Waislamu hawakusoma? Hili natakiwa tuweke question mark. Kwa nini kuna hili neno kwamba Waislamu hawakusoma? Afu kiangalia unakuta kweli Waislamu tutakuwa wengi wetu hatukufika mbali. Inaeleweka uzuri eh? Kwa nini? Tumekuwa hatuna juhudi ya kusoma kile ambacho tumeamrishwa na Mungu kusoma. Sheikh amesema hapo kusoma ni ibada, kusoma ni lazima. Kwa hiyo Waislamu tusomeni. Alafu tusomeni elimu zote. Kwa sababu Mungu alipotuambia tusome, hakututajia tusome nini. Aliachia ili faida ipate kuenea. Kwamba kila elimu ambayo ina manufaa inatakiwa tuisome. Sasa tunaposema hiki kizungu ni elimu ya watu, sisi haifai, maana yake sisi ni wacha Mungu, sisi watu tunaupanyongo ulimwengu. Sheikh Shabani kupanyongo nataka tufasiri vizuri, tufasiri vizuri Sheikh. Ndio maana Nabiullah Yusuf alipokuwa amepatwa pale katika Ghayabatil Jub, wale watu wakamchukua mpaka Masri, wakaamua kwamba Wamuuze au wafanyeje, lakini aya inasema wakanu fihi minazahidin. Wakawa ni kitu wamekipata lakini hawana haja nacho sana. Yaani maana yake ni kwamba zuhudi kupa nyongo ni kukipata kile kitu kwanza, alafu ikawa wewe huhangaiki na kile kitu, ndio zuhudi. Sio zuhudi wewe hujakipata kitu afu unajifanya mimi mcha Mungu, mimi ulimwengu sina haja nao. Huna haja nao kwani umepata? Pata alafu tuone kweli wewe uwe na gari zuri alafu alikufanya usiswali. Unaendelea kuswali vile vile. Una shamba zuri lakini bado unaswali vile vile. Wewe ndio zahid. Lakini sasa wewe vitu vyote huna, sasa mimi mama aka mambo ya dunia aka hata kufanya kazi hutaki, wewe unasema una katika zuhudi. Kwa hiyo Uislamu hauko huko. Rejea Shekhe kitabu kinachoitwa Sharh ya Sunan ya Abi Daud, utapata maelezo zaidi pale kuhusu az-zuhud ni ipi haswa, ili walimu wapate kuifasiri vizuri. Zuhudi sio kukosa kitu, ni kuwa na kitu alafu hakikushughulishi kikakufanya huwezi kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio kukosa kama wanaofasiri baadhi ya watu wengine, maana ni kukosa. Sio kukosa. Kwa hiyo tusemeni ilmu, tuwe na walimu wazuri, tuendelee. Hilo jambo la kwanza. Lakini jingine ambalo nataka kuligusia kidogo hapa, kuna mambo yanatakiwa tuyafanye. Hili la kwanza la mambo ya ilmu, tusomeni ilmu ya dini na ilmu ya dunia. Hii elimu ya mazingira, secular education, hii tuisome, tupate mawaziri, tupate madaktari, tupate mainjinia. Nadhani tunaelewana. Hatuwezi kumpata daktari kwa mtu aliyesoma nahau. Sheikh Mbataka tutampata nani? Hatuwezi, kwa sababu yale ni mambo mengine. Hatuwezi kumpata engineer kwa fiqh tu peke yake. Tumpate engineer kwa kusoma hizi elimu ambazo zitamfanya awe engineer na asome na hiyo elimu ya dini, achanganye vitu viwili. Mimi nimefurahishwa sana kuona watu hapa. Hata kijana mmoja mwalimu alikuwa, tumefika katika maeneo ya kitengo cha mambo ya lugha na nini, ikiwemo lugha ya Kiingereza, Kiswahili nadhani na Kiarabu. Basi akawa ananiambia, ananizungumzia kwa Kiarabu, urahibuka. Mimi nikawa namsikiliza tu. Kwamba Kiarabu sasa kinazungumzwa hapa. Na Kiarabu amezungumza Sheikh Muhammad Qasim kwamba watu hawana haja nacho. Watu wanazungumza Kiingereza sana, labda kama lugha nyingine kama hivyo Kifaransa, na nyingine zimekuja siku hizi kama Kichina, na nyingine zitakuja Kidachi na nini, zitakuja nyingi tu. Lakini lugha yako wewe, lughatul Quran, ni lugha ya Kiarabu, lughatu ahli aljanna fil janna, lugha ya watu wa peponi. Peponi hakuna Kiswahili, peponi hakuna Kiingereza, peponi hakuna Kidachi, peponi hakuna Kifaransa, peponi hakuna Kichina. Kule ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namna hiyo. Kwa hiyo lazima kama Muislamu usome lugha ya Kiarabu. Mtume anasema taallamu al-arabiyya wa allimuha an-nas, jifundisheni Kiarabu na muwafundishe watu wengine Kiarabu, wajue Kiarabu. Mtume alipoulizwa kwa nini, Mtume akasema kwa sababu Qur'ani imeshuka katika lugha ya Kiarabu, na mtume wenu mimi hapa, mtume wenu Muhammad, mimi ni Mwarabu, na lugha ya watu wa peponi ni Kiarabu. Mtume anajibu, kwa nini tujifunze Kiarabu? Wanamuuliza watu. Baa, kwa sababu kitabu chenu Qur'ani kimeshuka kwa lugha ya Kiarabu, alafu mimi mtume wenu ni Mwarabu, alafu isitoshe lugha ya watu wa peponi ni Kiarabu, jifunzeni Kiarabu. Kwa utaona umuhimu wa kujifunza Kiarabu. Kiarabu kina mambo mengi sana kuliko lugha nyingine yoyote ile. Kiarabu kina mambo mengi sana. Yaani sio unafuata ofisini unasema bwana jamaa mwenye kofia mtoe, atatusumbua. Mnamwona katika ile kamera. Unaeleweka? Iliwahi kutokea siku moja sisi kama baraza, kutokea watu fulani wanahitaji kwenda kuombewa. Wakaja kwenye baraza wakati ule Sheikh Isa Shaban Simba yeye ndio mufti, mimi nilikuwa naibu wake, nilikuwa naibu mufti kipindi hicho. Na ulamaa tukawachukua na wale watu tukaenda, na tulipata appointment kwamba Njooni, hamna wasiwasi, na waziri mhusika hatumtaji. Nilipofika tumekaa tunangojea, kila kiangalia kwenye screen anaona group kubwa, mufti, naibu mufti, maulama na hivi. Sitakimbizwa kazi kwa hizi kofia, siwezi kuondolewa kazi kwa hizi kofia. Woga ukamwingia. Akaja akasema, jamani, tunataka kwanza kikao, lakini nataka kueleza jambo moja. Nini? Mimi sio waziri wa Kiislamu. Jalla jalalu. Kabla basi bwana tunaondoka. Ah, msiondoke, tuzungumze. Nazungumza vipi? Mtu ambaye akili yako inaonyesha kwamba sisi tumefuata waziri wa Kiislamu, wakati pale hata kama angekaa ndani sisi tungemfuata tu, kwa sababu sisi tumefuata nafasi, hatukufuata mtu. Basi Mwenyezi Mungu amrehemu Sheikh Gorogosi akasema, Sheikh, mimi naona mtu achie sisi tuzungumze. Azungumze na nyinyi si basi. Kwa mufti na mimi kama ni mufti tukanyamaza. Akamwambia, sikiliza bwana, mimi Sheikh Gorogosi, wewe una maana kabisa, sio mtu wa mjini, toka hapa. Una chochote, watu wote wanakusema vibaya mjini hapa. Sisi watu wa mjini bwana. Akamwambia, mimi kama wewe usio chochote. Sisi tunazungumza na mkubwa wako, sio wewe. Basi watu wakaondoka pale, chai imekaa imeganda, watu tasra ni mtindo mmoja. Sasa na nyinyi ambao mme makhiriji wa hapa Kilinjiko, kwa maneno Sheikh Mbewa, mjitambue, mtoe msaada, na wala serikali haiko huko na kukufikiria wewe kwamba ukimsaidia Muislamu basi unafukuza kazi. Hakuna masala hayo, ni fikra yako tu. Serikali inawahudumia watu wote, Waislamu, Wakristo. Sasa utashangaa wapagani pia wanahudumiwa, kwa sababu ni Watanzania na haki ya kuhudumiwa. Kwa hiyo tunahitaji msaada wenu, kwa maana kwamba mjitambue. Lakini hili la uchumi ni jambo kubwa ambalo nimezungumza. Jingine ambalo naona nizungumza haraka haraka, leo muda haututoshi. Nilikuwa nimeandaa vitu vingi lakini havina mashiko sana kwa leo. Niwahimize tu kwamba kuna kitu tunakiita hifdhul watan, kulinda nchi. Hifdhul watan ni kulinda nchi. Yaani hii nchi hii unayoiona Tanzania inahitaji kulindwa. Kama hapafundishi amani hapa, na hapa Irijiko panafundishwa amani, panafundishwa adabu, panafundishwa maadili. Kwa mujibu wa maelezo ambayo nimeambiwa sehemu zote zilizopitishwa, haya ndio mambo yanafundishwa hapa. Na ndio maana naona vyombo vya serikali kama mkuu wa wilaya ametumwa na mkuu wa mkoa, ameambiwa aje kuonesha kwamba hapa amani ipo. Na mimi nimehakikishiwa ofisini kwa mkuu wa wilaya na hapa pia kwamba amani ipo. Kwa hiyo tuelewe kwamba kuilinda amani ni jambo letu, wala sio jambo la hiari, ni jambo letu ili tuweze kuishi vizuri. Anasema wale Mwenyezi Mungu alikuwa anamwambiaje Mtume? Injanahu lisilmi fajnah lahu, kama hao jamaa itakuwa wamepondokea kwenye amani, na wewe pondokea kwenye amani. Ikiwa wameamua amani iwepo, wewe huna haja kuendelea na ugomvi na wao. Kinachotakiwa ni kufanya mambo ya amani tu hapo, ni kuwa na amani. Kwa hiyo jambo la amani nataka niligusie, ni jambo muhimu, na kila mara tunawaambia makhatibu wetu, mashekhe wetu ambao wanatoa khutba za Ijumaa, Idi, nini, wazungumzie sana masuala ya amani na utulivu, mshikamano na upendo ni jambo muhimu. Jingine nataka kuligusia ni sisi Waislamu wenyewe tupendane, tuwe na umoja.